KTN Leo.
Tukiachana na hayo ya maandalizi ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 26, taharuki imetanda katika eneo la Vumilia, eneo bunge la Soy katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya mwili wa jamaa mmoja kupatikana ukiwa umeelea majini katika kingo za mto ulio kwenye mpaka baina ya jamii mbili jirani. Jamii moja imeinyoshea kidole cha lawama majirani zao kwa mauaji hayo. Elvis Kosgei anaarifu.
Ni kijiji cha Vumilia, eneo bunge la Soy. Mwanamke huyu anaonekana kukosa stahamala baada ya mmoja wao kufariki. Marehemu anadaiwa kuvuka ng'ambo ya pili kubugia kileo, ila hapakuwa na marejeo. Inadaiwa alinyongwa na kutumbukizwa majini. Kifo chake kimezua hasira kunakoishi jamii jirani na kumeibuka na madai hata zaidi miongoni mwa majirani hao.
Na msiwahi tena kujaribu wengine ambaye wamebaki, muangalie hiyo mambo. Hiyo mambo haijanipendeza mimi, ni mbaya.
Tuko na Kakamega County hapa, Kakamega County wamehalalisha pombe ya busaa, chang'aa imepigwa ni haramu. Kwa nini wananchi wetu mnawakazia sana? Si muwapatie busaa ndio wasiuawe? Kwa nini? Ya. Mimi naongea hivyo. Kuna ile right. Yeah. Kwa nini?
Kinachowavuruga fikra wakazi ni kwamba uuzaji wa pombe umeshamiri sana pande hizi, lakini polisi wameshindwa kuwajibikia swala hilo.
Naomba kaunti commissioner wakuja ashuhudie, angalie.
Mnaishi makabila mengi hapa. Mambo kama haya yakitokezea, tungojee uchunguzi, na waomba kwa unyenyekevu tafadhali.
Na Kiplombe. Tafadhali sana, najua ni uchungu, lakini tuwajie vyombo vya usalama watende kazi yao. Najua watafanya uchunguzi na haki itapatikana.
OCPD wa Eldoret Magharibi Samuel Mutunga akithibitisha kisa hicho amesema kwamba polisi wanaendeleza uchunguzi, lakini kisa hiki kinatathminiwa kama kufa maji kwa mwenda zake. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Soy,